Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana ni kwamba inahusiana na vitu ambavyo vimehappen. Inahusiana na ile issue ambayo ilitokea kati ya Paula na Rayvanny, ambapo hivi karibuni tu kulikuwa kuna party kule Zanzibar, ambapo party ile bwana ilikuwa ni party ya Paula, ilikuwa ni birthday party, ambapo katika ile party alikuwepo pia Rayvanny, aliattend pale, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vizuri kiukweli, walipendeza na party ilienda vizuri kabisa. Lakini sasa imezua mzozo kwamba binti ana miaka 19 na mamake alikuwa pale kipindi malavidavi yakiendelea kati ya Rayvanny na Paula. Sasa Mange Kimambi akaja akaweka caption moja hivi ndefu sana kuzungumzia tukio hilo na kudai kwamba amemsema sana Kajala kwamba si mama mzuri, kwa sababu kwa kitu ambacho anakifanya mwanae ilitakiwa amkazanie kwanza asome na vitu vingine kama hivyo, afu hata kama akiolewa sasa hivi itakuwa haina maana kwa sababu bado ni binti mdogo. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile Mange akasema pia kwamba mwanae the way sasa hivi Kajala anavyomlea mwanae atakuja kuwa kama yeye, mpaka sasa hivi amezeeka lakini hajaolewa. So ni vitu ambavyo Mange amezungumza. Amezungumza vitu vingi sana sana sana, ametoa mifano mingi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii issue ni kwamba imewakera wenyewe. Imemkera Kajala, ikamkera pia na Paula. Sasa naye pia Paula akatoa neno. Kajala ni kwamba alizungumza akasema kwamba hataki mtu amwingilie katika mambo ambayo anafanya, kila mtu afuate ya kwake. Na pia vile vile sasa siku ya leo ni kwamba Paula naye pia akaja akaweka caption katika Insta story yake akiwa ameandika kwamba naombeni tuelewane, Kajala ni mama yangu mimi na sio mama wa Tanzania nzima. Awe mama mbaya, mama mzuri, haiwahusu. You all should mind your own business and you all should mind your own life and leave her alone. So hayo yalikuwa ni maneno ya Paula akiwa kama vile anamdefend au anamtetea mama yake kuhusiana na zile shutuma ambazo ameziweka Mange Kimambi online. So baada ya yote hayo kutokea sasa ni kwamba Karima Story kwanza akapita nayo hii akaandika kwamba Paula, unanifurahisha sasa hivi. Una roho ya kujibu kitu chochote. Mange Kimambi, njoo usikie ujumbe wako. Kajala ni mama wa Paula na sio mama wa Tanzania wote. So hayo yalikuwa ni maneno ambayo ameandika hapo bibie Karima Story. Sasa baada ya kuandika hivyo watu wakaja wakadondoka hapo, kama huyu hapa anaitwa Cookie 5056 amesema kwamba kwa tabia za kikubwa kabisa. Kuna mtu amesema kwamba ishi na watu vizuri, sponsor hufa, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Chazi OG amesema kwamba bwana, yani Paula na lidomo lake kama bakuli la kuombea uji. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Insta Hamisa 6 amesema kwamba yani yanatuhusu sababu mumewaleta wenyewe humu kwa sababu mmeyaleta wenyewe humu mitandaoni, hamjui Mange anamsikia tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dijo Z994 amesema kwamba bwana, maisha yanaenda kasi sana, yani sisi wamekuchamba, yani sisi wakuchambwa na watoto wa mwaka 2002 kweli, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Doris amesema kwamba bwana, hata mimi mtu akinitukanie mama yangu siwezi kukaa kimya, na muelewa huyu dogo, waacheni bana. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, dalili za stress hamjui, Mange amuulize Diva. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Finally Fan amesema kwamba bwana, ya huo mwandiko ni wa Rayvanny. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Miley TZ amesema kwamba bwana, muache ajishaue na majibu yake, hajui kama umri wake ni wa kusukuma watu wakafa sasa. Alafu akasema kwamba akishaanza heka heka za mahakamani na Segerea tutauona huo mdomo wake tena, wanakuaga moto, atakuja kuganda baadaye. So hayo yalikuwa ni maelezo, ilikuwa ni maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hiyo situation nzima. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Macrocoach amesema yani atakula za upo, atakula za uso hatuamini. Aha.
Kuna mtu mwingine akasema kwamba sijui ni kitu gani huyu binti kinampa ujasiri. Kuna mtu anasema Watanzania nyinyi si muwapuuzie tu tuone kama kweli kuna mtu atawafuatilia, mbona mnajipa pressure nao? So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini ukiachana hayo yote sasa, baada ya binti kuandika hiyo post, inasemekana kwamba wameona watu kama vile amemjibu Mange. Sasa Mange akaja, Mange mwenyewe akaja akashuka nayo baada ya kuiona hiyo, kwa sababu kuna mtu hapa kama vile amekuja kumchochea hapa au kumtagi Mange, akasema kwamba Damange Paula kakujibu eti, afu akamtagi pale Mange Kimambi. Sasa Mange akaja akaiona hiyo na akaja akamjibu jamaa akasema kwamba mwache ajibu tu, hiyo eji wanajionaga hakuna wasichokijua, wote tushapita huko, na mimi nitakuwa mjinga au nitakuwa fala kujibishana na kitoto nachokizaa huku napiga mluzi. Cha msingi message send and delivery, na kwa mtu na mama, kwa mama mtu kwenye dunia, yani kwenye amesema kwamba message deliver, send and delivery kwa mama mtu, kenyewe dunia itamfunza. So hiyo ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi, lakini hakuishia hapo Mange. Hiyo ilikuwa ni screenshot ambayo ameipiga Mange kipindi anaposti hii, amepiga hiyo screenshot ya hiyo comment yake, alafu akaja sasa akaweka tena caption akasema kwamba wabongo mnapenda sana mambo haya, yani nimeamka comment kibao, Mange Paula kakujibu huku, sasa mlidhani nitachambana na kale katoto, labda angekuwa karibu yangu ningekachapa na kukadunda hadi katie akili, ila sio kujibishana naye. Akasema tena kwamba Majani mwenyewe alisema kwamba Paula alishamjibu Kunya, sasa mtoto anamjibu babake mzazi, ndo asinijibu mimi? Na wale wa comment za Hamisa ndo ishaisha hiyo. We talked about it hata kabla sijaingia kulala. Tuko poa sana. Sometimes hata mtu mzima akikosea sio mbaya kukubali kosa na kusema sorry. Sorry huwa neno rahisi mno kwangu napojua kweli I was wrong, na ndio maana hata mimi ni mrahisi mno kumsamehe mtu. So hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi kuhusiana na hiyo situation ya Paula kumjibu, na pia vile vile amezungumzia pia kuhusiana na ile situation ya kumkosea Hamisa, kwa sababu kuna kipindi naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamshutumu kwamba Hamisa ndiye aliyeshughulika kumuunganisha Paula na Rayvanny, kumbe haikuwa hivyo, kwa hiyo ikabidi Mange aombe msamaha. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Na wewe pia unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.